Kila kile ambacho anachokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muongozo kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wanajulikana kama ni watu kwa sababu tu wanatembea kwa miguu miwili. Tunaelezea mafunzo ya Bwana Mtume, tunaelezea maisha ya Bwana Mtume, tunaelezea wasifu wake kwa ujumla, kwamba alikuwa nani, wa namna gani, amefanya nini, amekuja na nini, ili kuwaelezea na kuwafahamisha na kuwafundisha wale ambao bado mafundisho haya hayajaingia katika akili zao na kuyaelewa, wayaelewe na yaingie katika akili zao, na wao wamfuate na kumkubali nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume ana nafasi gani, mtume daraja yake ni ipi? Sawa? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoanzia kuanzia mwanzo kwamba amechaguliwa na Allah, amepewa mamlaka na nani? Na Allah. Amepewa amri ya kufikisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataka yafike kwa nani? Kwa walimwengu. Na kama vile tulivyotangulia kusema, na kupambana na yule ambaye atapinga na kwenda tofauti na maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje, ameyataka watu wafanyaje, wayaishi. Kila kile ambacho anachokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muongozo kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa Taala. Sawa? Lakini pia Allah baada ya kumpa jukumu hilo akamuhami na kumzingira na watu, wallahu ya'simuka minan nas. Msikia hiyo? Ismatul himaya, Mungu anamuhami kwamba wewe yale ambayo tumeyataka uyafikishe, yafikishe kwa watu, na kama ukufanya hivyo utakuwa hujatekeleza wajibu na haki ile ambayo Mola wako amefanyaje, amekukalifisha kwayo. Allah atakulinda na watu, Allah atakulinda na watu. Kwa hiyo kwanza anayoyasema ndiyo, hatamki kwa utashi wa nafsi yake, bali anatamka kwa miongozo ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia inapotokea tatizo, inapotokea watu wanataka kumdhuru, Allah anafanyaje? Anampa imaya, anampa ulinzi, anampa hifadhi, ule uadui na ubaya usifanyaje, usimfike, usimpate. Na leo hii tunasoma katika sira hata wale ambao watu walikaa kuazimia kutoka kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ile ambao waliondoka wakaenda kuizingira nyumba yake ili watekeleze azma yao, kilitokea nini? Allah aliwalaza, sivyo? Tunasoma hivyo katika sira kwamba Allah tabaraka wa taala aliwalaza wale, aliwaletea usingizi wakalala. Bwana Mtume akatoka zake kwa salama na amani, akaelekea kule ambako Mwenyezi Mungu amefanyaje, amemwelekeza aelekee. Tunaona kwamba kumbe unapokuja uadui wa watu, unapokuja watu wanapotaka kudhamiria kutaka kumdhuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anamuhifadhi, kama vile ambavyo tumetangulia kuisoma hiyo aya kwamba Mwenyezi Mungu anampa imaya, anampa ulinzi na nani? Na watu, ili asidhurike, ili aweze kutekeleza jukumu ambalo amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sura iliyokuwa sawa sawa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia maisha yake aliyoyafanya, aliyoyafundisha, yanatengeneza utu huu ambao tunaouona. Tukimzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunazungumzia ustaarabu. Sawa? Unapomtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unazungumzia ustaarabu. Tunazungumzia ustaarabu, tunazungumzia daraja la juu kabisa la tabia zilizokuwa tukufu. Sawa? Tukizungumzia ustaarabu wa Bwana Mtume tunazungumzia daraja za juu kabisa, daraja zilizotukuka la tabia zilizokuwa njema. Na tukizungumzia tabia tukufu, tabia bora, ndio tunapata nini? Utu wa mtu, insania tu insani. Sawa? Utu wa mtu. Yaani leo hii kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wanajulikana kama ni watu kwa sababu tu wanatembea kwa miguu miwili. Ukirejea katika historia huko utaona kwamba watu walikuwa wanajulikana kwamba ni watu kwa vile muonekano wao tu.
Kwamba anatembea kwa mikono miwili, kwa miguu miwili, ana mikono vile, anazungumza, anacheka. Ndio kitu ambacho kinamtofautisha kati yake yeye na nyani na simba. Lakini maneno, tabia, walikuwa hawana tofauti na wanyama, bali walikuwa wanaishi katika mazingira ambayo nidhamu ya watu, nidhamu ya msituni. Msituni kule, nidhamu ya msituni nini? Kwamba mwenye nguvu anamla asiye na nguvu, mwenye nguvu anamla mnyonge. Ndo maisha yaliyokuwa ya watu wanaishi kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.